Kuangamia kwa Yerusalemu.
Anakuja
Utabiri wa ajali ya ulimwengu.
wetu, msafiri mbali na kwao.
Kutoka juu ya kilele cha mlima wa Mizeituni, Yesu aliutazama mji wa Yerusalemu. Hekalu lile maarufu lilionekana wazi. Jua la jioni lilitupa miale yake meupe ya kuta za mawe ya marumaru ing'aayo tangu mnara wake wa dhahabu mpaka chini. Mwisraeli yoyote angeweza kulitazama bila kusifu kwa jinsi lilivyokuwa maarufu, lakini Yesu alikuwa na mawazo mengine. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia. Luka 19:41. Machozi ya Yesu hayakuwa kujililia mwenyewe, ingawa mbele yake palikuwa na Getsemani, mahali pa mateso makali yaliyomkabili, na Kalvari, mahali pa kusulubishwa pake, walakini siyo mambo hayo yaliyomtia huzuni kiasi cha kulia. Aliwalilia maelfu ambao watafikwa na ajali waliomo Yerusalemu. Historia ya miaka elfu ya watu wa Mungu walio wateule na jinsi Mungu alivyokuwa akiwaangalia kwa huruma nyingi ilipita katika macho yake. Yerusalemu, mji uliotukuzwa na Mungu kuliko yote duniani mote. Bwana ameichagua Sayuni akae ndani yake. Zaburi 132 fungu la 13. Kwa muda wa vizazi vingi, manabii watakatifu walikuwa wakitoa ujumbe wa maonyo. Damu za kondoo zilikuwa zikitolewa kila siku, kafara zikielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu. Kama Israeli angedumisha ushirika wake na mbingu, Yerusalemu ungedumu milele, maana ni mteule wa Mungu. Lakini historia nzima ya watu hawa walipendwa na Mungu imekuwa ya uasi tu. Mungu alikuwa amewahurumia watu wake zaidi ya upendo wa baba kwa mtoto wake, kwa sababu akawahurumia watu wake na makao yake. Mambo ya Nyakati wa Pili 36:15. Maonyo na kusii kote viliposhindwa, aliwatumia kipaji maarufu kabisa cha mbinguni, mwana wa Mungu mwenyewe, ili kushughulikia mji mwasi. Kwa muda wa miaka 3, Bwana na nuru na utukufu amekuwa akienda huku na huko kati ya watu wake, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa habari njema. Matendo 10:38, Luka 4 fungu la 18 na Mathayo 11:5. Aliishi kati yao bila kuwa na makao maalum ili apate kuwasaidia katika hali zao za kuhurumiwa, akiwasihi ili wapate kukikubali kipawa cha mbinguni ambacho ni cha uzima. Huruma zake nyingi zilikataliwa na waasi hawa kwa masikitiko makubwa. Lakini Israeli alimkataa rafiki yake mkuu na msaidizi wake wa pekee. Kusihi kwake kwa upendo mwingi kumedharauliwa na kukataliwa. Muda wa rehema na msamaha ulikuwa unatoweka. Mkusanyo wa ghadhabu kwa ajili ya uasi wao ambao ni wa muda mrefu ulikuwa umejaa karibu kupasuka juu yao. Yule ambaye ndiye angeweza kuwaokoa na ajali zaidi alikuwa akiwakabiri, amedharauliwa, amekataliwa, karibu atasulubishwa. Kristo alipoutazama Yerusalemu, Na ajali yake ikiukabili pamoja na taifa zima, aliona maangamivu yake yote kwa ukamilifu. Alimuona malaika mwenye upanga tayari kuharibu na kuangamiza mji ambao umekuwa makao ya Mungu kwa muda mrefu. Kutokea mahali pale pale alipokuwa akisimama mpaka sehemu yote ya mji ambao baadaye Titus jemedari alisimama pamoja na jeshi lake, alitazama ng'ambo pale hekalu takatifu liliposimama, machozi yakirengarenga machoni mwake, akiona jinsi kuta za mji zitakavyozungukwa na majeshi ya wageni. Alisikia vishindo vya majeshi vikijipanga kwa vita. Alisikia sauti za akina mama na watoto wao wakilia chakula, wakati mji umezingirwa na majeshi ya adui. Aliona nyumba takatifu ya Mungu ikiteketea katika ndimi za moto na maangamizo makuu.
Tutamsifu milele.
Akitazama mbele katikati ya vizazi vingi, aliona watu wa agano na Mungu wakitawanyika katika nchi zote kama mavunjiko jangwani. Huruma za Mungu, upendo usio kifani unaonekana katika maneno ya maombolezo ya Yesu juu yao. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Mathayo 23:37. Kristo aliona katika Yerusalemu mfano wa ulimwengu ambao ni mgumu kwa kutokuamini na kuasi, nao una haraka kuingia katika hukumu za Mungu. Roho yake ilijaa huzuni kwa ajili ya maangamizo ya ulimwengu. Alitamani kuwaokoa wote. Alikuwa tayari kujitoa kabisa mpaka kifo ili kuwaletea watu wote wokovu. Mtukufu wa mbinguni analia. Jambo hilo laonesha jinsi ilivyo kazi ngumu mno ya kumwokoa mkosaji na matokeo ya kuvunja sheria ya Mungu. Yesu aliuona ulimwengu umehusika katika uasi sawa na Yerusalemu ulivyoangamizwa kwa uasi ule ule. Dhambi kuu ya Wayahudi ilikuwa ile ya kumkataa Kristo. Dhambi kuu ya ulimwengu ni ile ya kukataa sheria ya Mungu ambayo ndiyo msingi wa utawala wake mbinguni na duniani. Watu mamilioni waliomo dhambini ambao wataangamia katika mauti ya pili watakataa kusikia ukweli katika wakati wao wa wokovu.
Watapumzika. Yesu
Hekalu maarufu kuangamia. Siku mbili kabla ya Pasaka, Kristo na wanafunzi wake walikwenda tena katika mlima wa Mizeituni kuelekea mji. Mara nyingine tena aliliangalia hekalu likiwa katika uzuri wake na mng'ao wake. Suleimani mfalme wa Israeli, mwenye hekima kuliko wote, alijenga hekalu la kwanza. Lilikuwa maarufu kabisa, ambao ulimwengu haujaona kama hilo. Baada ya kuharibiwa na Nebukadneza, lilijengwa upya miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini hekalu hili la pili halikulingana na lile la kwanza kwa utukufu. Wingu la utukufu halikutua juu yake, wala moto kutoka mbinguni haukuja juu ya madhabahu yake. Sanduku, kiti cha rehema na meza za onesho havikuonekana ndani yake. Hakuna sauti kutoka mbinguni iliyosema na makuhani kuwajulisha mapenzi ya Mungu. Hekalu la pili halikujia na utukufu wa Mungu, ila mmoja ambaye ni Mungu halisi alikuwako, yaani Kristo. Mmoja anayetakiwa na mataifa yote ndiye amekuja katika hekalu lake. Ndiye ambaye ni mtu wa Nazareti aliyefundisha katika ukumbi wake, na kuponya wagonjwa. Lakini Israeli wametia unajisi karama ya mbinguni. Basi pamoja na mwalimu huyu mnyenyekevu alipotoka malangoni mwa hekalu, utukufu uliwaacha milele pamoja na hekalu lake. Maneno ya Mwokozi yalikuwa yametimia tayari: nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Mathayo 23:38.
Uje, e Bwana.
Wanafunzi walishangaa sana maneno ya Kristo ya kulaani hekalu, nao walitamani sana kufahamu maana yake. Herode mkuu alikuwa ametia humo hazina tele za Warumi na ya Wayahudi. Mawe ya malmal yenye kung'aa yaliyotolewa kutoka Rumi yalijengwa katika hekalu hilo. Kwa hayo wanafunzi walitaka Kristo aangalie na kustaajabia uzuri wake. Walimwambia, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Marko 13:1.
Wake unashinda.
Yesu akajibu na kusema, amini nawaambieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 24 fungu la 2. Bwana alikuwa amewaambia wanafunzi kuwa atakuja mara ya pili. Hivyo alipotaja hukumu juu ya Yerusalemu, mawazo yao yalirudi habari ya kuja kwake. Kwa hiyo walisema, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mathayo 24 fungu la 3. Kristo aliwaeleza wanafunzi mambo ya matokeo makuu yatakayotokea kabla ya mwisho wa ulimwengu. Unabii uliotoa ulikuwa na maana mbili. Wakati ulihusu maangamizo ya Yerusalemu, pia ulihusu matisho ya siku kuu ijayo. Hukumu zitawaangukia Waisraeli kwa ajili ya kumkataa na kumsulubisha Masihi. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Mathayo 24:15 hadi 16, Luka 21:20 hadi 21. Wakati hali ya ukafiri wa Kirumi utakapokuwa ukifanyika katika mahali patakatifu penye kuta za mji mtakatifu, wafuasi wa Kristo itawapasa watafute mahali pengine pa usalama wakakae. Wale watakaookoka itawapasa waharakishe kutoka bila kuchelewa kwa ajili ya dhambi za Yerusalemu zimesababisha hukumu yake. Ukaidi wake na uasi wake umesababisha ajali hiyo. Mika 3 fungu la 9. Wenyeji wa Yerusalemu walimlaumu Kristo kwamba ndiye aliyesababisha maovu yote yaliyowapata, ambayo ni dhambi zao wenyewe. Ingawa walimfahamu kuwa hana dhambi yoyote, walisema kuwa hana budi kufa ili taifa zima lisiangamie. Walikubaliana na uamuzi wa kuhani wao mkuu kwamba inafaa mtu mmoja afe kuliko taifa zima kuangamia. Yohana 11:47 hadi 53. Wakati walimchinja Mwokozi wao kwa ajili ya kutaja dhambi zao, wao wenyewe walijidai kuwa wana wa Mungu wapendwa, na walitazamia kuwa Mungu angewaokoa kutoka kwa adui zao Warumi. Uvumilivu wa Mungu. Mungu alikawia hukumu yake juu yao kwa muda wa miaka karibu 40. Kulikuwa na Wayahudi wengi ambao hawakuelewa kazi ya Kristo. Tena watoto hawakupata nafasi kama ile ya wazazi wao. Kwa njia ya mahubiri ya mitume, nuru ya Injili ingewafikia wote. Wangeona jinsi unabii ulivyotimia, sio kwa kuuliwa kwa Kristo tu, bali kwa kifo na kufufuka kwake pia. Watoto wangepaswa kupata adhabu kwa ajili ya dhambi za wazazi wao. Watoto wasingepaswa kupata adhabu kwa ajili ya dhambi za wazazi wao. Lakini walipoikataa nuru iliyowafikia, Ndipo wakashiriki dhambi za wazazi wao na kukijaza kikombe cha uovu wao. Wayahudi kwa ajili ya ukaidi wao na uasi wao walikataa karama yao ya neema ya mwisho waliopewa. Ndipo Mungu akawaondolea ulinzi wake. Taifa zima likaachwa liongozwe na kiongozi waliyemchagua. Shetani aliwaamshia hali fedhuli kabisa, nyonge na ya udhalimu. Watu walikuwa kama wanyama tu, wakitangatanga kama vipofu, wakawa wakatili. Marafiki na watu wa jamaa moja moja walisalitiana tu wao kwa wao. Wazazi waliwaua watoto wao na watoto wazazi wao. Watawala hawakuweza kujitawala wenyewe, ukali wao ukawafanya kuwa wajeuri sana. Wayahudi walikubali maneno ya ushahidi wa uongo juu ya Kristo, hata wakamuua yule mwenye haki, mwana wa Mungu asiye na hatia. Sasa mashtaka yao ya uongo yamefanya maisha yao kuwa ya ovyo. Hofu ya Mungu haikuwa ndani yao tena. Shetani ndiye aliyekuwa mtawala wao. Viongozi wa upinzani wakaangamizana wao na wapinzani wao bila huruma. Hata mambo matakatifu ya hekalu hayakuweza kuheshimiwa. Hekalu lilikuwa limetiwa unajisi kwa maiti zilizokuwa zikitupwa huko ovyo. Hata hivyo, matendo ya kinyama ya jinsi hii walioyatenda walikuwa wakiona sawa tu na kusema kuwa Yerusalemu hautaharibiwa, maana ni mji wa Mungu. Hata wakati ule Warumi walipozunguka mji, wafezuri hawa walikuwa na tumaini kuwa Mungu angeingilia kati na kuwafukuza Warumi. Lakini Israeli alikuwa ameondolewa ulinzi wake na sasa yuko wazi bila kinga yoyote. Ishara ya maangamizo. Utabiri wowote Yesu aliyoutabiri kuhusu maangamizo ya Yerusalemu ulikuwa unatimia moja kwa moja. Ishara na vioja vilionekana. Kwa muda wa miaka 7, mtu fulani alikuwa akitembea tembea katika barabara za Yerusalemu huku akitangaza ole utakaoujia mji. Mtu huyu ambaye hajulikani alikotoka aliteswa na kufunga na kutendwa mabaya, lakini kwa dharau na jeuri yeye alijibu, ole ole wa Yerusalemu. Baadaye aliuawa katika kuuzingira Yerusalemu. Katika maangamizo ya Yerusalemu hakuna hata Mkristo mmoja aliyepotea. Baada ya majeshi ya Kirumi chini ya jemedari Titus kuuzingira mji, ghafla waliondoka bila kutazamiwa, wakati kila jambo lilikuwa tayari kwa mashambulio. Jemedari wa Kirumi aliamuru majeshi yake yaondoke bila sababu maalum. Dalili iliyoahidiwa na Kristo kwa wafuasi wake imefika. Luka 21:20-21.
Shinda
Mambo yalitayarishwa kabisa ili kuwezesha Wakristo kukimbia, ambayo hayakuwezekana kuzuilika. Wayahudi au Warumi hawakuweza kuyazuia. Wakati majeshi ya jemedari Titus yalipoandika, Wayahudi nao walitoka kuwafukuza. Wakati walipokuwa katika kupambana, Wakristo walipata nafasi ya kukimbilia mahali pa usalama. Walikimbia wakakimbilia mji wa Pela. Majeshi ya Wayahudi yaliyowafuatia Warumi yalishambulia majeshi ya nyuma, hivyo Warumi walifaulu kwa shida sana kuendelea. Wayahudi walirudi Yerusalemu wakifurahi wakiwa na vitu walivyoteka. Ushindi mdogo huu uliwaletea maafa makubwa. Walizidi kuwa wakaidi zaidi, wasitake kujisalimisha kwa Warumi. Hivyo maafa makubwa yasiyoelezeka bila kipimo yalifuata baadaye. Mabaya ya kutisha yaliyojia Yerusalemu wakati jemedari Tito aliporudi na kuuzingira mji mara ya pili. Mji ulizingirwa wakati wa Pasaka.
Wakati Wayahudi kwa mamilioni walikuwa wamekusanyika ndani yake, maghala ya vyakula yalikuwa yameharibiwa na watu wenye fitina, na sasa hali ya njaa iliwaingilia. Watu walikula ngozi za mishipi yao na viatu vyao. Watu wengi sana walikuwa wakipenya usiku na kutoka nje ya mji kutafuta matunda mwitu. Wengi walikuwa wakikamatwa na kuuawa kikatili. Mara nyingi hata wale waliowahi kurudi salama walinyang'anywa na wenzao kile walichopata huko nje. Waume waliwanyang'anya wake zao chakula na wake vivyo hivyo waliwanyang'anya waume zao. Watoto walipokonya chakula kutoka vinywani mwa wazee wao. Viongozi wa majeshi ya Kirumi walikusudia kutoa kipigo kizito kwa Wayahudi ambacho kingewafanya wasalimu amri mara moja. Mateka walipigwa, wakateswa sana na kutundikwa mitini mbele ya kuta za mji. Kufuata bonde la Yehoshafati na kuendelea mpaka mlima wa Golgota, misalaba mingi sana ambako watu walikuwa wametundikwa ilijazana tena. Hapakuwako na nafasi ya kupita kati yake. Kwa hiyo matamshi yaliyotamkwa mbele ya kiti cha hukumu cha Pilato kwamba damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu yalikuwa yanatimia. Mathayo 27:25. Jemedari Tito alijawa na hofu ya mshangao kwa kuchukiza alipoona maiti za Wayahudi zimejazana bondeni humo. Alilitazama hekalu, akaamuru kuwa mtu asiliguse. Aliwasihi viongozi wa Wayahudi wasalimu amri, asije akalazimika kuwaharibu na kupaharibu mahali patakatifu kwa kumwaga damu, yaani wasiingie vita hekaluni. Kama Wayahudi wangalipigania mahali pengine, hakuna Mrumi hata mmoja angelisubutu kuharibu hekalu takatifu. Josephus aliwasihi sana wasalimu amri ili wajiokoe na kuokoa mji wao pamoja na hekalu lao takatifu, lakini alijibiwa kwa matusi mabaya na kushambuliwa kwa ghafla. Hivyo ndivyo ilikuwa nafasi yao ya mwisho, na Josephus alikuwa mwombezi wao wa mwisho. Tito alijaribu kuliokoa hekalu, lakini ilikuwa kazi bure. Mkuu kuliko yeye alikuwa ametamka kuwa halitasalia jiwe juu ya jiwe. Baada ya kuliteketeza hekalu, mji wote ukaangukia mikononi mwa Warumi. Viongozi wa Wayahudi waliziacha ngome zao. Tito alisema kuwa Mungu ndiye amezitia katika mkono wake, maana hakukuwa na uwezo wa aina yoyote ile ambao ungaliweza kuzibomoa ngome hizo. Mji na hekalu pia vilibomolewa mpaka na misingi yake yote, na mahali pale hekalu takatifu lilipojengwa palilimwa kwa jembe na kusawazishwa kama shamba. Yeremia 26:18. Watu zaidi ya milioni 1 waliangamia, na waliobaki wengine walitekwa na kupelekwa utumwani, wengine waliuzwa kama watumwa, wengine walitawanyika wakaishi mahali pengine katika hali ya ukimbizi, na wengine walitupwa katika matundu ya simba na wanyama wakali wakawa sinema ya kutazamwa na watu wakiangamizwa. Wayahudi walikuwa wamekijaza kikombe chao cha kulipiza kisasi. Katika misiba iliyowafuata baadaye ilikuwa na mavuno ya mambo walioyapamba kwa mikono yao wenyewe. E Israeli, umejiangamiza mwenyewe, kwa maana umeanguka kwa sababu ya maovu yako. Hosea 13:9, 14 fungu la kwanza. Taabu yao ilitajwa kila mahali kama adhabu iliyoagizwa na Mungu. Kwa njia hii mdanganyaji mkuu hufunika kazi yake na kuitupa kwa Mungu. Wayahudi kwa ajili ya ukaidi wao wa kukataa rehema na upendo wa Mungu walijiondolea ulinzi wa Mungu, wakabakia wazi. Hatujui kiasi gani tunawiwa na Kristo kwa ajili ya amani na ulinzi tulivyo navyo. Mkono wa Mungu wa kuulinda haumzuii shetani asituharibu.
Kutotii na kutoshukuru ni deni kubwa tulilo nalo kwa Mungu.
Anakuja
Mkono wa Mungu wa kutulinda humzuia shetani asituharibu. Kutotii na kutokushukuru ni deni kubwa tulilo nalo kwa Mungu. Lakini mtu anapovuka mpaka wa Mungu, ulinzi wake huondolewa. Mungu hamtetei mtu huyu kama mshitakiwa. Huwaacha hao wakaidi wavune kile walichopanda. Kila cheche ya nuru iliyokataliwa ni mbegu iliyopandwa, nayo italeta mavuno. Roho wa Mungu anayesii akipingwa daima, mwisho ataondoka. Ndipo mtu atabaki bila uwezo wa kuzuia tamaa mbaya kwake. Hakuna kinga kwa madanganyo ya mwovu shetani. Uharibifu wa Yerusalemu ni onyo kuu kwa watu wote wanaokataa rehema za Mungu. Unabii wa Mwokozi kuhusu hukumu ya Yerusalemu utatimia kwa njia nyingine. Katika ajali ya mji mteule tunaona msiba utakaowapata walimwengu waliokataa rehema za Mungu na kukanyaga sheria yake takatifu. Huzuni kuu ambayo haijatokea ulimwenguni iliwapata watu wapotovu. Kukataa mamlaka ya mbinguni kumekuwa jambo la kutisha sana, lakini wakati ujao utakuwa wa huzuni kuu zaidi, wakati Roho wa Mungu atakapoondolewa kabisa ulimwenguni. Hakuna kitu kitakachozuia hali ya kinyama na hasira za kishetani na udanganyifu wake wa kikatili. Katika siku hiyo, sawa na ilivyokuwa wa Yerusalemu, watu wa Mungu wataokolewa. Isaya 4 fungu la 3, Mathayo 24:30 hadi 31. Kristo atakuja mara ya pili ili kuwakusanya watu wake. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mathayo 24:30 hadi 32. Hebu watu na waangalie sana, wasije wakasahau maneno ya Kristo, kama vile alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu uharibifu wa Yerusalemu juu ya kukimbia kwao, ndivyo pia ameonya ulimwengu kuhusu uharibifu wa mwisho. Wale wapendao wanaweza kukimbilia ghadhabu ijayo. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi ziki ya mataifa. Luka 21:25, Mathayo 24:29, Marko 13:24 hadi 26 na Ufunuo 6:12 hadi 17. Maneno ya Kristo ya maonyo ni kwamba kesheni basi, Marko 13:35. Wale watakaojali maonyo hawataachwa wakae gizani. Sasa ulimwengu hauko tayari kupokea maneno ya ujumbe wa Kristo kwa wakati huu kuliko Wayahudi walivyopokea maonyo ya Kristo kuhusu uharibifu wa Yerusalemu. Njoo maadamu ni leo, siku ya Mungu itawaghafirisha wote wasiomcha Mungu. Wakati maisha yatakapokuwa yanaendelea kama kawaida, wakati watu watakapozama kabisa katika anasa, katika shughuli na katika uchumi, wakati waongozi wa dini watakaposifia maendeleo ya ulimwengu na watu wakijitumainisha kuwa na amani na usalama, ndipo kama vile mwivi aibavyo usiku, ndivyo uharibifu utakavyowajia wote wasiomcha Mungu, wala hakika hawataokolewa. Wathesalonike wa kwanza 5:2 hadi 5.